Masjid Sunna TV.
Muhammad Bacho. Pamesomwa hapa katika maneno ya Jaafar al-Barzanji, imesomwa baadhi ya maneno yake au zile sajri zake, imesema wa ainati thimaru wa adina shajaru liljani janaa. Lakini katika hili tafsiri ambayo nilioisikia alitoa ndugu yangu, yeye alisema na matunda yameiva, lakini kadhalika na miti imesogeleana, na anayechuma na achume. Sasa kasema huu ni uongo, kwa mimba tu ya Bwana Mtume Muhammad matunda yameiva. Haya ni maneno aliyoyasema. Sasa mimi swali langu linakuja katika hali ifuatayo. Tunamwambia ya kwamba haya maneno ainati thimaru hayakukusudiwa maana ya hakika, bali yamekusudiwa maana ya majazi. Hilo la kwanza. Lakini kadhalika, kwa kuwa yamekusudiwa maana ya majazi, mtu anaweza akasema, je, mtume anawezekana je, haya matunda yamekusudiwa nini? Sisi tunasema matunda yamekusudiwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini kadhalika hii shajar imekusudiwa nini? Sisi tunasema umekusudiwa mti, na liljani jana, sisi tunasema wamekusudiwa waumini. Kivipi? Twende ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Bwana Mtume Muhammad, anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Allah anatoa sifa, anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi injil. Allah anamweleza Bwana Mtume pamoja na nani? Na waumini. Anasema kazari'in, hao ni kama unavyoiona mimea katika hali ya aina moja au nyingine. Tena mimea ambayo akhraja shat'ahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaieleza mimea kama mimea. Maana yake sasa, kama mtu atakuja kutafsiri hapa kwa maana ya almasawat, maana yake itabidi aseme kwamba hii aya Mwenyezi Mungu aliposema kazari akhraja shat'ahu, akatafsiri ni miti kwa maana yenye matawi na matunda, mtu huyo atakuwa anachekesha tena kichekesho cha hali ya juu. Swali langu linakuja hivi, wakati anajibu na kueleza au kujenga hoja, alisema ya kwamba hakuna majazi yoyote katika kitabu cha Maulid al-Barzanji. Swali langu ni hili, je, katika kitabu cha Maulid al-Barzanji majazi yapo au hayapo? Kama yapo, yapo wapi? Na kama hakuna, atuambie hakuna kwa kanuni gani inayothibitisha hakuna majazi katika hali ya aina moja au nyingine, insha Allah. Na mwishoni kabisa nimalizie tu kwa kusema kwamba hii nikimalizia nafikiri inaweza ikawa ni swali la pili kidogo au sehemu ya pili
Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mpe heshima yake bwana. Mpe heshima yake bwana.
inshallah. Wakati al-akhi anamjibu Sheikh Mazinge, alijibu Sheikh Mazinge kaulizia lugha gani, yeye akajibu kwamba tofauti na lile swali namna alivyouliza, na jambo zuri akaongeza kitu kingine. Miongoni mwa vitu alivyoongeza akasema hata jiwe, akatoa hadithi sahihi, hata jiwe lilikuwa linamsalimia Bwana Mtume Muhammad Swali la Sheikh Mazinge linarudi pale pale, hilo jiwe lilikuwa linamsalimia Bwana Mtume kwa lugha gani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah. Asalamu alaykum.
Inshallah. Shekhe Nasoro Bachu, tunakupa fursa ujibu. Jibu haya maswali. Kama ukiona muda dakika 5 kutosha, tutakuongeza kidogo.
Sawa.
Haya, inshallah.
Ni Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi nina furaha sana leo. Sana sana sana. Wajua wakati mwingine ukiwa unavua hivi, unarembea mishipi, vile visamaki haviji, lakini kila ukivipelekea vitajitokeza vinakuja juu. Sasa huyu alinikimbia, nitaka mada ya shirki aje yeye.
Lakini naona kishaanza kuja juu, pengine ili jawabu mkimjibu atavimba, atasema kumwambia Sabasi shirki niachie mie, wewe ushatandikwa vibaya kwenye uongo. Sasa namjibu ili maksudi aseme hii mada anaitaka yeye. Sasa swali lake la kwanza anauliza, kwenye Barzanji majazi zipo ama hazipo? Sasa hivi kwanza kavuruga kwenye masala ya wa ainaati athimaru, yani nilikuwa leo katika mada natamani huyu angeogelea hapa. Do. Sasa kile kibano kimemwogopa huki inakwenda kwa yule sasa. Sikiliza. Hapa hakuna majazi. Vipi hakuna majazi? Sikiliza. Mimi nitajibu kwenye Barzanji majazi yapo hayapo? La, nazungumzia hapa kwenye wa ainaati athimaru. Kwa nini tunasema hakuna majazi? Jambo la kwanza, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Muhadhab Ar-Rawdatul Faiha, kipo hapa. Nimempa huyu bwana ukurasa nambari 49, anasema hivi: waqala ahlu sira, wamesema watu wa historia. Watu wa historia sio watu wa lugha wa balagha, ni matukio ambayo yanaelezwa yametokea. Tunafahamiana vizuri? Wanasema vipi watu wa historia? Wanasema wakanati sanatu majidabatan, ule mwaka alozaliwa mtume ulikuwa ni mwaka wa ukame. Ehe, wannasu fi dhiqin wa shidda, na watu walikuwa katika dhiki na walikuwa katika shida. Sikiza sasa, alipozaliwa mtume au ilipoingia mimba, fakhdharatil ardu, ardhi ikapiga kijani, maana yake miti ikafanyeje? Ikaota. Hawa ni watu wa history, sio watu wa lugha. Kila mmoja aachie uwanja wake. Kisha akasema wahamalatil ashjaru, na miti ikafanyeje? Ikabeba matunda. Tukio hili laelezwa na watu wa historia, msiwadanganye Waislamu kwamba hapa pana balagha. Kama haitoshi, Barzanji ukurasa nambari 50, sikiza maneno haya. Anasema huyo Halima aliyekuwa ni mnyonyeshaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa kunna la nanzilu tahta shajaratin yabisatin illa ikhdarrat wa athmarat liwaqtiha. Uongo. Anasema nilipombeba Mtume ilikuwa hatupiti kwenye mti wowote uliokauka. Jamaa, haya si balagha, haya matukio ya uongo mnayodanganyana na kuwadanganya Waislamu wadogo wadogo wasiojua kitu, mkawaaminisha utukufu wa Mtume. Sikiza vizuri, anasema ule mti ule wakipita pale, ikhdharat, unabadilika pale pale, unapiga rangi ya kijani kibichi, wa athmarat liwaktiha, na unazaa matunda pale pale. Wanataka kuwaambia watu kwamba hapa pana majazi? Huu ni uongo. Kwa hivyo jawabu kwa ufupi, kwenye Barzanji, kwa vile hichi ni kitabu cha mashairi, lazima majazi yatakuwemo. Lakini je, kwenye hizi nukta tunazozitaja, tunaelewana vizuri eh? Kwenye hizi nukta tunazozitaja majazi yako wapi? Haiwezekani mwandishi wa mashairi aandike kitabu halafu asitumie majazi. Haiwezekani, lazima atatumia majazi. Sisi tumejenga hoja 19, tukauliza hivi, kwenye hizi uswahili uko wapi? Huyo alitakiwa athibitishe kwa majazi, na lau angelijaribu kuigusa nukta moja kama hiyo aliyoigusa ya Asia tulivyoichambua hapa, angejaribu moja, tungeingia kwenye bahari hiyo. Tayib. Haya. Kwa hivyo kwa ufupi hili nalimaliza kulijibu kusema hivi, kwenye kitabu hiki cha Barzanji, madhali ni kitabu cha mashairi, humu ndani lazima utakuta majazi. Zipo sehemu za majazi. Sawa sawa eh? Lakini je, kwenye hizi nukta tulizozitaja zina majazi au hazina majazi? Ndugu yangu huyu alikuwa anatapa akisema nitakupa muda ujenge hoja kwa dakika 30, mimi najibu kwa dakika 5. Sasa hivi anasema dakika 20 hazimtoshi kujibu hoja. Huyu hapa anasema hazimtoshi kwa sababu alifikiri masara masara. Hiyo nukta ya kwanza. Na mimi nawaambia wale pale, nawaambia kama kuna mtu yoyote pale anaweza kujaribu kuja kugusa nukta moja niliyoitaja hapa, moja katika nukta 19, akathibitisha majazi, basi mimi narudi Dar es Salaam kwa miguu. Kwa mguu moja. Huyu sikajaribu kuigusa Asia na Mariamu, huyu kiti kakiona kimoto hicho.
Haya, namalizia Mazinge. Profesa, sijui kama huyu umemtuma au mwenyewe kaja kufanya ushawishi wake, lakini mimi nimejibu. Jawabu lilikuwa liko wazi, lishatosha. Lugha aliyokuwa akizungumza nayo ni lugha gani? Sisi tunasema hivi, Mtume wa Mungu ulimna mantiqa tairi, amefundishwa lugha za ndege. Hailazimishi mimi nijue hiyo lugha ya ndege ni ipi, wala hailazimishi mimi nijue lugha ya paka ni ipi. Hivi tukiulizana, huyu paka anazungumza, paka wa Tanga, si hapa Tanga kuna Wasambaa, kuna na makabila mengine. Hivi hapa paka wa Tanga anazungumza Kisambaa, anazungumza Kiswahili? Eh? Si Kidigo. Sawa. Kwa hiyo paka wa Ulaya anazungumzaje? Kiingereza. Paka wa China anazungumzaje? Paka anazungumza mazungumzo yake. Mtume wa Mungu hufahamishwa kwamba huyu husema hivi. Kwa hivyo yeye hufahamu, kiwe Kichina kiwe Kiingereza. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama, akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun au la yu'minun, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama Allah atamtoa mnyama, huyo mnyama atakuja kuzungumza na watu. Kwenye hilo madhali limethibiti kwenye Qur'an, sisi hatuna mashaka wala hatupingi. Usitwambie uongo kwamba hapa pamesemwa hali ya kuwa hapajasemwa. Narudisha swali kwa Mazinge, namuulize hivi, wakati ule wa zama za Mtume mimba imeingia, wanyama wakasema, nani alikuwa mtaalamu wa kujua lugha za wanyama mpaka hawa akafahamu kwamba hawa wanyama sasa hivi wanasema mimba ya wanamtume imeingia? Siku yoyote ile atakuja kujibu.